Us kids are the most precious people in the society. Our parents bring us up with a lot of expectations, maybe because we remind them of who they were when they were young.
But do we really meet this expectation? A lot affect us as we grow up in life, the society, education, peer pressure, you name it.
And that starts us off today.
The pressures of life and raising up kids differently in one society.
Mbona mnatumia simu shuleni and yet you know it's prohibited? You both know what this means.
Mwalimu, samehe usituseme.
Let's go. Hii sasa ni kesi.
Mwalimu, simu ni ya Bella, si yangu.
But you are also using it, so you're as guilty as her. Let's proceed, please.
Akiwa Patricia ni mtiaji.
Lakini si it's good for them. Kenda snobbed me and Bella ignored me. Wacha wakule hiyo punishment yao.
Hello, ladies. Okay, welcome. Okay, now, I decided to call you first because a phone issue is very, very serious. It involves the failure of a parent more than a child.
Ticha, mimi sina makosa. Huyu mama ndiye amenunulia mtoto wake simu na hajamuonyesha ni wapi anafaa kutumia hiyo simu. Si mtoto wangu ako na makosa.
Mimi sasa shida yangu iko wapi? Kama wazazi wengine ni vegetable vendors, they cannot afford a phone for their children. How is that my problem?
Mama Bella.
You know she's a vegetable vendor, right?
Listen, we are not here to mock anyone, right? We are here to solve a major discipline issue. Your daughters were caught chatting on social media using a phone.
Ticha, ni mtoto wake alikuwa na simu, si simu ya mtoto wangu.
They were both chatting, so both are on the wrong.
Ticha, unajua huyu mama hajalea mtoto wake vizuri. Afadhali huyo mtoto angelewa na nyani.
Wewe! Hey, usiongee vibaya, usiongee vibaya.
Mama Bella, we are not in Syria, okay?
Ticha, wacha nigonge tuone nani atalala Kenyatta. Nigonge. Nigonge.
Mama mboga behavior.
Allah.
Clearly, it was a bad idea to call both of you here. You're worse than your daughters. Just go home. I will deal with your daughters myself.
The millennial boy is in danger, but by his own pressure of life, his image will always come first.
Even if it means that he has to lie, just like we are about to see in Brooke's composition.
How do people see me? What do they take me to be? Where will my image be posted in the social media?
Wow, Brooke just summarizes it all to season 6.
He starts by totally refusing to go to the kibanda.
Why you guys here? Si tulisha agree mnaenda kufungua kibanda leo.
Mimi siwezi enda kufungua kibanda peke yangu. Brooke, ulituambia twende na yeye. Yeye ndio huyo anakaa hapa.
Kazi ya kuuza maboga ni ya madem, si kazi yangu.
Brooke, mamako akikuja hapa hivi with money to buy clothes and food, do you say they use it only on the girls?
Muulize.
Brooke, hebu ambia dad mashida zako.
Mashida. Okay, so what problem does a kid like you have?
Tulipewa English composition about what our parents do, lakini sijui kitu kenye wewe unafanya.
Why not? I'm your dad.
Dad, we hudu nini?
Mi ni nini mtaalamu wa mambo mengi sana. So for example, mtu akitaka kuanzisha kampuni mpya, wananiongelesha, ama aseme kama anataka kutafuta nyumba, wananiambia hata nyumba mingi sana town mimi ndo nimewapatia tenants. Na also I have a lot of knowledge in mechanical issues, so if somebody needs their car fixed, it's me. Do you understand?
No.
Hapana.
Why?
Dad, hizo job zote ziko different. Hazina hata relationship.
Can you put them in one word?
In one word, siwezi, lakini I'll give you a phrase. I'm a jack of all trades.
Jack of all trades.
Yeah, it means I do anything and everything.
Brooke, just write about mom.
Brooke, I love your composition. Wow. Why didn't you tell me that your father is a lawyer? You should invite him to come and talk to us.
No, he can't make time.
I'm sure if I call him myself, he will create time.
No, Cha, don't bother. I'll tell him and then he'll...
I think I even have his number here.
No, Cha, don't.
Why? Is there any problem?
We can't blame Brooke. He's yet to get the reality of life. Life shapes us all, depending on the efforts that we put into our daily activities.
The boy child needs support, evidently, to rediscover himself.
Just thinking out loud, could it be because of the senior ladies that have put his father to go through?
Mom and Shosh, always at loggerheads. Imagine daughter-in-law wako anakuchezea akili, then anakufukuza kwake. He, maajabu.
Najua ujui.
Mm-hmm.
Karibu chakula.
Mama Kenda. Mama Kenda, kwa nini unajaza chakula spices kwenye mboga, kwenye nyama? Eh?
Mom, chakula yote iko na spices.
Mama Kenda. Kwa hivyo toa hii chakula hapa. Mimi nitakwenda dukani jindie chakula yangu nije nipike vile ninavyopenda. Si utoe, unangoja nini? Unangoja nini? Toa. Mama Kenda, wacha nijipumzishe kidogo. Aya. Ui, he. Tena amenimwagilia kitanda maji. Kitanda kimeloa kabisa. Ha. Mama Kenda, chakula umenijazia spices. Maji ya kuoga uniwekea moto kama ni, na huniambii nipoze. Isitoshe, kitanda kimejaa maji hivi, kimeloa. Yaani umeamua unifanyie hivyo?
Mimi.
Hey, wewe kitu gani Mama Kenda? Usijifanye mzuri sana. Na najua unipendi.
Mama, kama kuishi huku hakukufurahishi, si basi urudi nyumbani.
Hey. Hey, hey. Hey, kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Yaani vituko vyote hivyo umenifanyia kusudi mimi niende. Ha. Wacha niende. Wacha niende.
Baba Kenda, pass me the sugar.
Elsewhere, Pasta si anapitia majaribu.
Aki, Julia anaonea Mweni wivu na anaekelea pasta.
Unawezaje ona pasta hivyo?
Aki, Julia needs serious prayers.
Mi sijui hawa wanafunzi watafanyiwa nini kuhusu handwriting.
Hello.
Hello, Pastor. How are you?
I'm not fine.
What is wrong, Pastor?
Nataka usaidizi wenu. I am here to find out about someone who has been spreading some very bad rumors about me. Kwani nyinyi mnajua kitu?
No, Pastor, hakuna kitu tunajua.
Na mbona mnaangaliana suspiciously?
Ni macho.
It's because we've heard about the rumor.
Na do you know about the person who is spreading these rumors? Listen, I am a man of God. Okay? And I want to stop this rumor kabla haijaenea kila mahali. Otherwise it will ruin my own reputation.
We understand, Pastor, but we are sorry. Hatujui ni nani anaeneza huo uvumi, lakini tukijua tutakwambia.
Sawa. Asanteni.
Lakini Pastor, nikuuliza tu nauliza. Na hizo vitu dumasegea ni kweli?
Hiyo ni swali ya aina gani wewe?
Ni swali tu ya kawaida nimeuliza, sina ubaya.
Listen, brother.
Yes.
I will not dignify your question with a response. Thank you.
Unacheka badala ya kutubu juu ya kuongelesha pasta vibaya.
Lakini mimi sikuwa na ubaya, ilikuwa swali tu. Sigano ni hatari kuliko ya dobo tagafana.
Yes.
Respect, please. But in school qualified teachers and school made respect lazima guwe.
Ai, kwenda huko.
Julia, mbona unaenda ukiambia watu ati pasta na Mweni wako na affair?
Asante.
Na si ukweli usemwe.
Ukweli gani? Uko na proof?
Si ndio?
Produce.
Niliwaona
Uliwaona wapi?
wakiongeleshana kwa barabara.
Hehe.
Yaani wewe uchinga yako imefikia hapo. Yaani watu tukisimama tu discuss ongee tu wewe magongolodi tu ati hakuna affairs.
Si hiyo peke yake. Haya, oneni hapa. Mwenyewe alipo pesa kaa ngapi? Sema kitu kama 3,000, 4,000 hapo, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha nini? Mwenyewe anapata pesa less kuniliko.
Eh.
Mbona basi anang'ara nguo kama za 2,000? Anyway, Mweni amepanda bei bila kupea watu warning. Kwa hivyo inamaanisha nini? Ako na sponsor. Na mimi niliona na pasta wakionyeshana kama wapenzi.
Wapenzi huongeleshanaje?
Wanaonyeshananga hivi.
Aki, lakini God doesn't sleep.
Kitenda wema yatakufuata, kitenda mabaya haya shauri yako.
Madafait. Good morning.
Morning, Mr. Jaffa.
Weka bahali yake.
Mr. Jaffa.
Yes.
Hebu nikuulize. Why does Julia do errands for you?
She didn't tell you. I thought alisema atakumwambia.
What is there for me to know? Ni nini inaendelea jameni?
Okay. Unajua hii rafiki yake inaitwa sio Wanza Abana Mutiyu ingine Oh, Mweni.
Mweni.
So unamjua?
Yeah, I know Mweni. Mweni is Mama Bella's house help and friends with Julia. Okay, odd friends, but friends either way.
Okay. She came, there is a day she came to school to bring Bella's project. Sasa wanacholea soha akajifanya akagambia kwa glasi ya kina Bella akajifanya anafunza watoto.
You are not serious.
I'm very serious. And it was very funny. Tachoga haikuwa bahali yeye alikuwa anafunza watoto. Choga ilikuwa bahali yeye anafunza watoto kitu tofauti. Ati namwambia, if you want to become a German citizen, you go process called germination.
What?
I'm telling you, it is not a lie. Alafu, when I found her, Cholia akitoka nchi akaanza kuniomba, tafadhali abana sema mimi, abana robot mimi, mpaka nafanya mkono hivi, I will do anything for you.
Na mama akakubali kama nafanyiwa kila kitu utakataa.
So that is why she's working at your place?
Yes, and she is very amazing. By the way, anajua gasi ya jumba, anafaa kukua maid ya jumba. Hii ya shule inalemea.
Mr. Jaffa.
We can't end this roundup without mentioning Ruby.
Binti machachari tena hatari sana kwa KendaImani. Binti ambaye ana ushawishi mkubwa kote na pesa kasi afu.
Lakini usipojihadhari, #UlizaMweni.
Kwanza sijui mtu atakwambia je, ndo unashinda tu umepatapata mtu unataka nini huku?
Usijali. Please convince Bella akuje kwa hii trip. Atakuwa very grateful.
Mimi hata sijui nitakueleza aje kwa sababu gani hatuwezi enda na Bella kwa hii trip. Kwanza unajua hata Bella hatakubali. Namba 2, hata hii itakuwa holiday, itakuwa ni siku zingine tu tatu hapo za kisirani na stress. Namba 3, Bella hata hakupendi. So sijui kwa nini unang'ang'ana kwenda na mtu mwenye hata anakuongelesha tu matope. Na namba 4, na ya maana kabisa, Bella hawezi kubali kwenda na sisi Mombasa.
I need her in this trip.
Kwa nini?
Because I just need to know her.
Wewe unaelewa kwa nini najaribu kukuambia?
On top of paying for you the trip to Mombasa, there's something for you here. This will be for you.
Hey, hii pesa inakaa mob ni ngapi?
That is 10,000. Na pia ukitaka nitakuongeza 5,000. Na hiyo pesa itakuwa yako. Just convince Bella to come with me.
Aki unajua sijaishika 10K kwa maisha yangu. Wa, hii ndio itakuwa chance yangu.
Take it. Sawa sawa.
Asante.
Mweni, mbona unakaa kama umeona ghost? Mweni, uko sawa? Haya basi, baki hapo kama umeona ghost. Ukimaliza unitengenezee mayai mbili fried, sawa?
Bella,
Eh?
nikuulize. Ungependa kwenda Mombasa leo?
Mombasa, kudu?
Ka holiday tu.
Kwenda nawe Mombasa si holiday, ni mateso plus chuki. Na hii ni hata nikikubali unanipeleka na pesa zimetoka wapi?
Aki siwache madharau.
Ni kusema tu, mtu kama wewe utatoa pesa za holiday wapi? Kama za salon yenyewe unashindwa kutoa, za Mombasa utatoa wapi?
Bella, nimesema uache madharau.
Wewe endelea kuota. Ukimaliza niletee mayai zangu mbili, sawa? Ti Mombasa.
Bado uko hapo nje? Ako tayari, kuja umchukue. Harakisha. Mchukue ndio kwa kiti.
Wewe jamaa, mpaka budaki anasikia uchungu kama yako, si ndio?
A gullible Mweni foolishly leads an innocent child and a very ambitious Mr. Waiwa into a trap of kidnap that was totally unwarranted for.
That was super crazy.
Well. I can see wageni wangu mmeamka poa. Poleni kwa safari.
Why are you doing this?
I don't want to die.
And that is our show's roundup.
KENDA IMANI, a story of hope.
From KENDA IMANI family, Happy New Year 2019.